Kwenye swala la Sudi kuto kuwepo, mara nyingi kwenye Shilawadu waga kuna mgawanyo wa kazi. Mimi na Sudi ni partners na tutaendelea kuwa partners, na ni kwa sababu wote ndio tumeweza kufanya hiki kitu kikubwa, lakini kama ilivyo kwenye makampuni mengine makubwa waga unakuta kwamba kuna watu wa marketing, kuna watu wa PR, kuna HR na vitu vingine. Mimi mara nyingi kwenye masuala ya logistics na kuweza okay, kumbe ni wewe. Kwenye masuala ya logistics Bwana Vido, na kuweza kufanya mipango kazi, hii ndo sehemu yangu. Kwa hiyo unavyoniona mimi umemuona Sudi, na utakapomwona Sudi unakuwa umeniona mimi. Tunafanya kazi kwa kuwakilishana. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama hivi Beatrice anamfahamu Sudi na Sudi anafahamu Beatrice, Tony anafahamu Sudi na Sudi anafahamu Tony, inakuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sio kwamba lazima tufatane kila sehemu kama mbuzi. Tunajitahidi kujigawanya mradi yule nakati anafanya hichi na mimi nafanya hichi. Alafu kitu kingine ni kwamba muda huu ambao tunafanya press conference, Sudi yupo kwenye kipindi cha redio. Kwa hiyo ilibidi to improvise kile chakula kiende na huku pia kiende.
Tumesikia ukieleza ofisi ni changa, ofisi ni changa. Je, naye Sudi anashare kwenye hii ofisi ama vipi?
Yes.
Kwa sababu unasema wewe unapokuwepo wewe tunamuona Sudi. Sudi anahusikaje kwenye hii ofisi?
Okay. Sudi hana share kwenye State of Art kwa sababu Sudi ana ofisi yake ambayo ni Makorokocho Studio, na tulifanya hivyo makusudi kwa kukubaliana na kuamua na kushauriana, lakini wote ni partners wa brand ya inaitwa Shilawadu. Sasa kama nilivyosema, unajua ukiangalia kwa mfano Sudi na mimi wote tuna at the end of the day, baada ya Shilawadu kila mtu ana mipango kazi yake, ana dreams zake, ana nini, lakini kuna kitu kimoja kinaitwa Shilawadu ambacho tunakitumikia. You understand? Lakini tunapokuja kufanya kitu chochote kinachohusiana na Shilawadu inakuwa ni ushirikiano wa pamoja. Yes.
Sawa.
Kuna kitu kingine kipindi kile akuonyesha appreciate yoyote. Ila kitu ambacho sisi tunakihitaji tuweke tu sawa kwamba mko sawa au mko sawa, kwa sababu ingekuwa sawa tungeona Sudi angeposti cover yako ya issue, lakini hajaposti mpaka this time.
Okay, sawa. Nadhani baada ya hili swali basi nitampa nafasi dadangu hapa Beatrice kidogo aongee na nini, kwa sababu ni kama vile na yeye tumemwacha yuko puzzled. Okay, swala la kupost au kuto kupost nadhani ni mtu tu mwenyewe kuamua kuto kupost au kupost, umeona, lakini anaweza pia akapost na akawa akusupport, anataka kuonesha tu watu kwamba we are okay, lakini anaweza asipost na akawa ana support kwa maana ya kwamba ana bless kile ambacho kinachofanyika either cha kibinafsi au sio cha kibinafsi. Usaili ilikuwa ni project ya kwangu mimi as kama mtu ambaye natengenezaga maudhui ya vipindi tofauti tofauti, ikiwemo na kipindi cha Shilawadu na vipindi vingine. Ndio maana ule usaili au kuitwa labda Shilawadu inawaletea kitu fulani, usaili wa kitu fulani. Ule ulikuwa ni usaili wa State of Art. Tunafanya usaili kwa ajili ya kutafuta waigizaji kwa ajili ya tamthilia ya Dar City Series ambayo ni miongoni mwa vipindi ambavyo tunatarajia kuvizindua. Swala la Sudi kuto kupost, nadhani hilo lingefaa zaidi kuulizwa yeye kwamba hivi kwa nini huku post nani Mzee Mkavu au CEO Mnyamwezi alivyokuwa anafanya usaili, kuna tatizo gani? Lakini I think binafsi sidhani kama kuna issue sana kwenye issue ya kupost, sijui, lakini kwa sababu ni at the end of the day nilifanikiwa. Though naelewa na dhamira yako ya swali, lakini nadhani lingemlenga zaidi Sudi.
Okay.
Yeah. Kwanza mimi Clouds ni mwanafamilia tena sana, na mpaka kesho mpaka kesho kutwa, kwa sababu nimekuzwa na Clouds na mpaka hapa nilipofika nimefika kwa sababu ya Clouds, lakini sio mwajiriwa. Na naliweka hilo sawa kwa sababu sio vizuri pia kusema umeajiriwa sehemu afu hujaajiriwa, lakini mwanafamilia na ninaingia pale kama vile ninavyoingia hapa State of Art. Umeona? Na mabosi wa pale ni wazazi wangu na ni mabosi zangu vile vile. Vipindi havihusiani na ufamilia wangu mimi na Clouds, kwa sababu mimi at the end of the day ni mjasiriamali na ni mzalishaji wa vipindi. Kuna vipindi ambavyo vitaenda kuonekana Clouds, yes, na kuna vipindi ambavyo ni muhimu viwepo tu kuonekana Clouds. Kuna vipindi ambavyo vitaonekana katika platform zote.
Kwa sababu hata ukiangalia Beatrice kama mtu wa marketing, kama marketing manager ambaye anafanya kazi na watu wengi wengi ikiwemo na mimi mwenyewe, yeye mwenyewe angeshauri hivyo hivyo. Huwezi kupeleka kila kitu sehemu moja. Basi ni bora tu niandike barua niombe kuajiriwa Clouds. Lakini kama na dhamira ya kukua zaidi ya hapa, ina maana nitatengeneza vipindi pasipo kutengeneza matabaka ya wapi nitapeleka.